Wacha nizungumzie leo kidogo kuhusiana na vijana. Nafikiri ni njema mimi kuwa pamoja na nyie, ama vipi? Bwana asifiwe. Thank you. Muda mrefu sana sijazungumza na ninyi na nimefurahi kuwa na nyie, lakini hichi ninachokizungumzia hakiwezi kuisha. Kwa hiyo kitachukua nafasi tena ya kunilazimisha, na wala sio ombi kwenu kuweza kuja tena kuzungumza na nyie soon, na itakuwa hivyo. Amen. Oh, wakati nampokea Kristo mimi nilikuwa Rastafarian 14 good years, nikiwa Rastafarian, sio Farian fashion, Farian religious faith, strong faith, ilikuwa ni imani. Alafu wakati huo nikiwa kwenye martial arts, nikiwa kwenye meditations, nikiwa kwenye mambo ya ma energies, yanaitwa energy, vitu hayo, mambo mengine kabisa. Hatujui Mungu, hatuamini Mungu, hatupendi Mungu, hatutaki hata Mungu kabisa. Nilitumia Bible kama hii hapa kuvutia bangi hadi ikaisha yote kabisa, ikaisha. Wakati nampokea Kristo nilikuwa na heka 26 na nilikuwa na gunia zaidi ya 28 za bangi, na nikampokea Yesu na nikateketeza yote na nikabadilishwa kutokea pale. Sikurudi tena kule nyuma, wala sikuwahi kutamani kurudi kule nyuma. Lakini zoezi gumu sana lilikuwa ni kuitengeneza njia yangu sawa sawa na Zaburi, kwa sababu ilikuwa ni moja ya maandiko ya kwanza yaliyonijenga sana mimi hapa, jinsi gani kijana isafishe njia yake. Kwa ngumu hilo andiko sikupenda wala sikuunga mkono aliyeliandika, manake ni tofauti na kulisoma. Ni andiko gumu kwenye maisha, kwa sababu linasema jinsi gani kijana, yani manake kijana katika Biblia ametajwa moja kwa moja na ni yeye, sio wazazi wala mtu mwingine. Jinsi gani kijana. Kwa nini Biblia inasema isafishe njia yake? Ni kwa sababu njia za vijana ni chafu, lakini si kwamba yeye ndio mchafuzi, zinachafuliwa kwa sababu njia ya vijana ndio makao makuu ya profile yake au CV yake. Kwa hiyo ili kijana aweze kuwa anakopaswa, kile tunachokiita the curriculum vitae ama tunachozungumzia kama CV kifupi, ipo katika njia. Njia yako ndio inaweza kutengeneza CV yako, ama njia yako ndio inaweza ikaharibu kabisa, ikaichafua CV yako. Sasa 119 mstari wa 9 Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kwenye kusafisha kuna groaning, kuna maumivu makali. Hakuna kijana ambaye yuko hapa aliyefanikiwa kuisafisha njia yake asiunge mkono mimi kwamba ni ngumu sana. Au we ambao unataka kuisafisha njia yako, we tunasafisha lakini tunarudi kuzichafua, ama tunachoka na kukata tamaa njiani, tunaacha. Kwa sababu gani? Kilichochafua njia zetu sio sisi. Njia zetu zimechafuliwa generations zilizopita, lakini pia shetani amechafua njia zetu ili kwamba CV zetu ziharibike. Yani tunaishi duniani kama wale ambao si chochote. Jambo moja ambalo ni gumu sana, nyinyi mnaweza kutusaidia tukifanya mdahalo, ni kuhusiana na life. Maisha ni moja kati ya mambo ama slogan ambayo haitosheki. Hakuna mtu anaweza kuexplain mpaka akajaza ikatosha. Yaani maisha ni moja ya vitu ambavyo ni moja kati ya slogans ambazo haziwezi kutosheka kutajwa zikatoshea pale. Lakini kifupi cha neno maisha ni uhakika. Bwana asifiwe. Unapojaribu kuja kuzungumzia life kwenye politics, kwenye mambo ya siasa, kwenye politics tunahesabu kwamba kama kuna siasa na hakuna uhakika wa haya mambo yanayohusu mwili wangu, basi ni siasa chafu ama hakuna siasa. Manake siku mbili tatu tuliona watu vitandani wamelala vizuri, lakini kutokea pale watu wanalala Muhimbili chini. Kwa hiyo tunaweza kuona tu hakuna uhakika wa health, hakuna uhakika wa afya. Kwa hiyo unaweza kuona uhakika spiritually. Kwa nini tuna viongozi hapa? Ni kwa sababu tunataka kuhakikishiwa uhakika pia wa maisha yetu ya kiroho. Somebody say amen. Bwana asifiwe. Maisha ni keki ambayo kila mtu anapaswa kuila. Yaani kwa maana kwamba maisha yangu mimi Vincent ni keki ambayo inasubiriwa na generations. Lazima igawanywe kwenye vizazi, itoshe kwenye kizazi changu, iliwe kwenye kizazi changu, Ndio nifanyike icon wa kizazi changu, nifanyike alama, role model wa kizazi changu, lazima kukubali maisha yangu kuwa keki. Naelewa vijana, kama wewe ni keki ya vizazi, usijikule peke yako. Wewe ni keki ambayo inasubiriwa. Kwa mfano, ukija kwenye masuala ya football, unaweza kuona kuna watu miaka ile ya 86 kuna watu walikuwa wakiitwa kina Lothar Matthäus ambao wao walikuwa kule Ujerumani. Wali inspire wengi sana kuweza kucheza mpira. Wali inspire watu kama kina Ballack na nani, wakaanza kucheza na wakaja kuwa superstar wazuri, wakina Maradona, wakina Zico, wakina nani, waliweza kuishi maisha fulani, akina Tyson, wakina nani, walijaribu kuishi, akina Muhammad Ali, walikaa aina zao za maisha ili iwe ni keki itakayoliwa ama kuigwa na wengine pia. Ukija kwenye mambo ya politics tunawapata kina Mandela na wakina wengine wengi. Kwa hiyo utaona kwenye kila maisha Mungu anainua watu kama keki ya vizazi. Ile keki ikijaribu ikaoza, huwa kizazi kinaishi pasipokuwa na mtu. Kwa hiyo kama kijana, maisha yako ni keki ambayo inatarajiwa kubadilisha ulimwengu mzima, kubadilisha kizazi kinachokuzunguka. Na tunaweza kutokea hapa leo tukabadilisha mitazamo. Bwana asifiwe. Ili uweze kuwa keki ya mataifa, know who you are. Lazima ujue wewe nani. Tambua wewe nani. Ulemavu mkuu sio ulemavu wa wheelchair. Ulemavu mkuu ambao watu wako nao ni kuwa na miguu, kuwa na mikono, kuwa na elimu ama kutokuwa na elimu, lakini ukakosa kujitambua wewe ni nani. Unapokosa kujitambua wewe ni nani, ni tatizo kubwa sana. Tupo katika dunia yenye kila vichocheo vya inspiration, lakini tunaishi kwenye watu ambao hawako tayari kuwa inspired. Wewe binafsi, know who you are. Praise God. Unaposhindwa kujitambua ni mlemavu wa ajabu, na hata hufai kuwekwa kwenye jumba lolote la walemavu kwa sababu hujitambui. Kipoa ndizi utaogea ukifikiri sabuni, yani hujitambui. Kwa hiyo ni vizuri tujijue sisi ni akina nani. Kwa hiyo haulizwi na chochote kile isipokuwa unajiliza mwenyewe kwa namna unavyojitambua. Kama unataka kukoma kulia, anzisha kujitambua leo. Bwana asifiwe. Ukishaanza kujitambua utajikuta tu unakoma, huwezi kulia tena katika maisha yako. Ukitoka hapo unakwenda Moshi, na ukaenda ukaingia kwenye basi Hiace hapo mjini, piu, ukapanda tu Hiace ukaenda. Hiyo Hiace inaweza kuwa inaishia Ngulelo na wewe unataka kwenda Moshi. Maana ni kwamba ukifika Ngulelo lazima utashuka, alafu utang'ang'ana tena hapo kuungaunga. Sijui kama mliwahi kusikia. Kwenye maisha ambayo unaishi ni lazima unapojua kwamba ninakwenda na ninataka kwenda Moshi mjini, ndio destination yangu pale, hatima yangu ni pale Moshi mjini. Huwezi kutoka asubuhi na ukaenda ukang'ang'ania kifodi ili uende Moshi. Ni lazima ufike uangalie vifodi cha Ngulelo, cha Tengeru, cha Usa, alafu unafika kiwango unaona, wow, hichi hapa ni cha Moshi, unapanda, utaenda moja kwa moja mpaka Moshi mjini. Niko sahihi? Niko sahihi? Lakini sasa unapoamka, kwa sababu hujitambui, unaamka tu piu, unapanda kifodi, unafikiri chini kifodi kinachokufikisha Moshi, kumbe kinaishia hapo kwa Shabani. Tunakutangaza kanisani uchumba, kumbe uchumba mwenyewe anaishia kwa Shabani. Siku mbili tatu nakuuliza vipi mambo ya uchumba? Mungu ni mwema, Mungu amenitoa kwa yule nyang'au, Mungu ataniletea kitu kingine tena. Siku mbili tatu tena tunasikia uchumba, tunasema haleluya, anapata uchumba tena, pete nyingine. Hakuna dhambi. Ile ya kwanza si unatoa unatupa ama unaficha, ukipata mwingine unamwambia chukua hii. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha, ukavalishwa, ukapata mwingine anaishia hapo tu hapo kwa kambi ya fisi, kambi ya chupa, anaishia tu pale. Kwa sababu anapoishia kambi ya chupa hautamlazimisha. Unajua vifodi haviendi, vimezuilika kwamba kutoka hapa mpaka hapa Sumatra wamesema ukivuka hapa hivi vifodi unaona vinakimbia spidi nyingi hapa Mwanama, kijaribu kushika njia yangu leo kuiona, kinazuiliwa tu pale. Kwa sababu gani? Vimewekewa limitations. Sasa wewe ni msichana umesoma, wewe ni kijana unaufahamu, unafikiri tu kila kijana anayekonyeza hivi unaona kabisa kwamba ni aisi ya kufika Dar es Salaam. Mwingine wewe umekaa unawaza kwamba huyu amesema ananipenda ni ndoa, kwa hiyo haleluya, twende kwa aposto tukajitambulishe.
Yeye kumbe anaishia tu hapo Philips, maanake ni kwamba anaishia tu ndani ya kinyasa chako, hapo ndo ameshafika, hataki kwenda mahali pengine popote. Akishafanikiwa kunyanyua ile sketi tu akachungulia hii, ameshafika kwa Shabani, hawezi kuendelea tena. Sasa matokeo yake unalia, oh, mimi amenichukua, amenipotezea muda. Kwani hukujua hiyo haisi haifiki mbali? Kwa hiyo nini kinasababisha ujue inafika mbali? Lazima ujitambue.